Naam bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na jambo ambalo limetokea baada ya Wema Sepetu kutangaza rasmi kwamba amejifungua salama. Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, na yeye pia amejitokeza kwenda kumpongeza Wema Sepetu. Sasa hii issue bwana imemeke headline kutokana na history jinsi ilivyo. Kama unakumbuka vizuri, basi utakuwa unaelewa kwamba Diamond na Wema walikuwa wana trend tokea enzi za magazetini kitambo hicho, yani kipindi hata mitandao ya kijamii bado haijaingia Bongo. Nazungumzia miaka ya 2009 huko bwana. Sasa baada ya kutrendi sana Diamond bwana alipata fame, yani umaarufu wa Diamond ulikuwa ni maradufu baada ya yeye kuanza kuingia katika mahusiano na Wema Sepetu. So Mama Dangote alikuwa ndo mkwe wa Wema Sepetu by the time, lakini baadaye bwana walivyokuja wakaachana wakarudiana, lakini katika history ya entertainment industry ya Tanzania lazima utamtaja Diamond na Wema kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya kapo pendwa, kapo bora, kapo ambayo ilikuwa ina moto kwelikweli huko mitandaoni, sio kawaida. Sasa baada ya hayo yote kuwa kama vile ni historia tu, sasa hivi bwana, kila mtu ame move on, kila mtu anafanya mambo yake, lakini pia wazazi nao pia wanapendana. Yani Mama Dangote anampenda Wema, Wema pia anamkubali Mama Dangote. Kwa hiyo hata katika hii habari njema kabisa ambayo imetokea kwa upande wa Wema Sepetu, Mama Dangote pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ameenda katika ukurasa wa Wema na kuweka maoni yao. Ameenda pale kucomment, ameenda kwenda kumpa pongezi Wema baada ya kujifungua siku ya jana. So Mama Dangote ameenda kuandika kwamba Mungu ni mwema mami yake, kisha akaweka hapo emoji tatu za makopa. Sasa komenti hiyo ya Mama Dangote bwana imeenda viral huko katika mitandao ya kijamii na page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba bwana, star wa filamu nchini Tanzania na mwanamitindo maarufu Wema Sepetu amethibitisha kuwa amejifungua mtoto baada ya kuposti picha inayoonyesha sehemu ya mguu wa mwanaye kupitia kurasa wake wa Instagram. Katika chapisho hilo Wema aliambatanisha na picha hiyo na ujumbe mfupi unaosema "Ah, nyie", jambo ambalo lilitosha kabisa kufanya mashabiki, marafiki na watu mbalimbali maarufu kumiminika kwenye sehemu ya maoni wakimpongeza kwa ujio wa mtoto wake. Miongoni mwa waliotoa pongezi zao ni Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye pia vilevile aliandika kwamba Mungu ni mwema mami yake na kuweka emoji za makopa. Kwa muda mrefu mashabiki walikuwa wakifuatilia taarifa mbalimbali kuhusiana na ujauzito wa Wema, na sasa hivi chapisho hilo limeonekana kuthibitisha rasmi ujio wa mtoto wake, huku wengi wakitumia nafasi hiyo kumtakia heri yeye pamoja na mwanaye katika hatua hiyo mpya ya maisha. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Wema ametisha kweli kweli kwa hiki ambacho amekifanya na Mama Dangote pia ameenda kumpongeza. So unajua kabisa kwamba historia ya Wema katika industry ya entertainment Tanzania ni ndefu sana. Naam, mtazamaji, kama unavyofahamu ni kwamba mwanadada Wema Sepetu bwana ni moja kati ya mastaa ambao wamekuwa katika industry ya entertainment hapa Tanzania kwa miaka mingi. Yaani ukizungumzia mastaa ambao bwana wamefanya vizuri kwa miaka na miaka tokea enzi ambazo hata mitandao ya kijamii bado haijashika hatamu hapa Tanzania, basi mmojawapo ni Wema Sepetu. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Wema bwana alianza kutrend tokea enzi zile za magazeti ya udaku kama vile Ijumaa Weekend, The Sun na mengine mengi. Ni kwamba Wema alikuwa ana trendi tokea kipindi hicho na mpaka leo hii bwana Wema ni moja kati ya watu ambao wana trendi vile vile katika mitandao ya kijamii baada ya Instagram, Facebook, Snapchat pamoja na mitandao mengine kuingia hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumzia suala la wadada ambao wako na influence kubwa katika mitandao ya kijamii au wadada ambao ni vipenzi vya watu, basi ni Wema Sepetu, na ndio maana hata yeye mwenyewe huwaga anajiita Tanzanian Sweetheart. Sasa moja kati ya changamoto ambayo alikuwa anapitia mwanadada huyu kwa miaka mingi ni suala zima la kushika ujauzito, yani suala la Wema kuwa na mtoto ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimsumbua yeye pamoja na mashabiki zake, kwa sababu hata mashabiki nao pia walikuwa wakiumia sana pale wanapomuona Wema anaonyesha kama vile anaanza kukata tamaa katika suala zima la yeye kupata mtoto.
Na kama unakumbuka vizuri basi Wema Sepetu bwana alishawahi kuzungumzia hilo swala, alifanyiwaga interview na akaelezea wazi kinaga ubaga kwamba ya, so upendo wa Watanzania wengi umekuwa huko kwa Wema Sepetu kwa muda mrefu, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho Aristote alimchokonoa, alimchokoza Wema na kumsema vibaya. Hapo ndipo ambapo Watanzania wote wakaanza kumtukana Aristote, na hilo ni moja kati ya vitu au ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limethibitisha kwamba jinsi gani ambavyo Wema bado yuko na potential, yani yuko na ile star power kwa miaka yote hii ambayo imepita. Yeah, so tukirudi kwenye point ni kwamba Wema mwenyewe bwana, moja kati ya interviews ambazo ziligusa watu wengi ni ile interview aliyofunguka kuelezea kwamba kwa umri ambao sasa hivi yuko nao amevuka miaka 30 na anakaribia miaka 40 na huko mbele. Sasa anadai kwamba kwa umri wake huo ameona bora tu amshukuru Mungu, kwani anajua kabisa kwamba hawezi tena akapata mtoto. Wema umri wake umevuka ule umri wa wanawake kupata ujauzito, kwa hivyo basi alikuwa ameshakata tamaa.
Sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani.
Yeah, so hiyo bwana ilikuwa ni moja kati ya interviews ambazo watu wengi sana wanazikumbuka, ambapo Wema alishawahi kufanya akiwa anadai kwamba yeye hana tena uwezo wa kupata ujauzito kwa sababu umri wake ulikuwa umeshavuka miaka 35. Lakini pia hii ni moja kati ya interviews ambazo sasa hivi hapa inazunguka sana mitandaoni, kwani watu wanakumbuka kwamba Wema alishakata tamaa na sasa hivi amepata mtoto na amejifungua siku ya jana, jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Mwenyezi Mungu bwana hachelewi, hakawii na anaweza akambariki mtu yoyote muda wowote ule bila hata binadamu wengine kutegemea. Sasa watu wanasemaga kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimekuja kuwa proved kwa Wema Sepetu kupata mtoto siku ya jana. Na mwanaume ambaye amempatia ujauzito Wema Sepetu ni Whozu. Kwa sasa hivi bwana ni kwamba Whozu ameonekana kama vile ni legend katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanadondosha sifa nyingi kwenda kwa Whozu, kwani ndiye mwanaume pekee ambaye amedate na Wema Sepetu na kumpatia ujauzito, kwani Wema ameshadate na wanaume wengi sana wakina Charles Baba, Mr Blue, Qchila, TID inasemekana, lakini Diamond Platnumz pamoja na watu wengine wengi sana. Kuna wengine wanasema Hemedi na watu wengine wengi sana. So at the end of the day ni kwamba hao wote hawakufanikisha swala hilo, lakini amekuja kudate na Whozu. Whozu amemfanikishia yeye kupata ujauzito. Juma Lokole ameposti interview ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa amekata tamaa, akiwa anazungumza maneno hayo kwamba hawezi tena kupata mtoto kwani amevuka miaka 35. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana da, kwa maneno haya ya Wema kuna msemo unasema kwamba usije ukamkatia mtu tamaa kwenye hii dunia. Aliongea maneno mazito sana. Umeona eh? So finally ni kwamba Wema bwana amepata ujauzito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.